Petroli hii ambayo mnaona hapa si kitu kingine, ni hela wamekosa kulipa. Hakuna subsidy ambayo inaweza fanya kazi. Kama unataka, sisi wananchi tunasema hata unajua leo usiku nasikia bei ya petroli itapanda. Imepanda na 40 shilling. Wametangaza 40 shilling. Yaani ni 174. 176 hapa Meru. Leo. Ai, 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 ai. Ai. 1 lita moja 176. 177. 200. Mujue sasa unga itafika wapi? Unga hapa ni pesa ngapi? 180. Sasa kwa hiyo petroli utaona itafika 300. Itafika 300. Alafu wanakuja hapa kuambia nyinyi ati oh, oh. Hata mzee wangu rafiki yangu Raila Amolo Odinga amesimama akasema hivi, project za Uhuru na policies za Uhuru ataeneza. Hata Uhuru atakuwa advisor yake. Unachukua advisor ambao amenyanyasa wananchi wa Kenya. Mmewahi ona nchi ambao haina petroli? Nchi hii yetu haina petroli. Tumekuwa failed state kama vile tunaona kwa TV ya Zimbabwe, sijui Venezuela, sijui wapi. Petroli. Petroli. Maziwa. Fertilizer. Hii ni nchi kweli? Hii ni nchi? Watu ondokee, watu ondokee, watu ondokee. Scorecard ya rafiki yangu tunaijua. Tunaijua. Wiki ya bajeti ambayo imepita, Kipra, mlengo wa serikali ambao unaangalia mambo ya uchumi, ulitangaza hivi. Ulitangaza hivi, na musikie vizuri kwa makini. Wakati Kibaki alikuwa anaondoka usukani wa urais, kwa watu 100, watu 39 hawakuwa na chakula kila siku. Yaani shilingi milioni mbili, 2,000 wanunue chakula ya familia yao. Wakati Kibaki alikuwa anaondoka. Sasa hivi wametangaza watu 63 kwa 100 hawana chakula wakienda kulala usiku. Hiyo ni aibu ama si aibu? Hiyo ni aibu ama si aibu? Hiyo ni Kenya kweli? Hiyo ni Kenya kweli? Watu 6 kwa watu 10 hawana chakula usiku wa leo. Hiyo ni ungwana kweli? Sio ni uchungu? Na ukiwa Mkenya mahali kama wewe una sahani ya kusaidia ule ambao hana, hiyo ndio ilikuwa Harambee Spirit ambao tulianzisha wakati tulichukua usukani kutoka wazungu. Hizi kuguruma kidogo, wanatuma polisi ama wanatuma nani? Wanatuma polisi. Ukisema hamtaki kitu, si mnapatiwa tear gas? Si ni ile ile ya mzungu? Ukisema ngo, wanatuma chief kunyanyasa wewe. Kweli ama si kweli? Bajeti ya nchi, nyinyi unajua kwa kikatiba inasema kuna mlengo hapo, public participation. Na si public participation huku Nairobi, ni national. Wakati walikuwa Yatani alikuwa anasoma bajeti, muliitwa? Muliitwa public participation hapa Meru? Kinyume cha sheria, katiba ya Kenya. Hivyo ndio mzungu alikuwa anafanya. Tulibadilisha tu mzungu, mzungu, Na mzungu wetu Kiafrika, lakini hata yeye ni mzungu. Hata yeye ni nani? Anatutawala kama yule mzungu alikuwa hapa. Hata yeye ni mzungu. Washindwe. Washindwe. Debe mwezi wa 8 tarehe 9 kutakuwa na watu tatu. Moja, huyo jamaa wa Azimio Raila Amolo Odinga wa Bondo atakuwa kwa debe. Azimike. Nyinyi ndio mumesema. Ya pili, William Samoei Ruto wa Sugoi akakuwa kwa debe. Si mnamjua? Na Jimi Wanjigi wa Itweka atakuwa kwa debe.